Nataka kusema.
Jana kwa maelezo na vitu ambavyo umeniambia, kama vile naona kama vile ndoto hivi.
Mm. Mm.
Msikilizaji pia natamani naye kufahamu Alfa, wewe ni nani? Unatokea mkoa gani na nini unakifanya eh?
Eh. Mimi ni Alfa Mwakibete.
Aha. Aha. Una undugu na mchungaji Mwakibete wa hapa kanisa la Mlima Moto kweli?
Huyo brazangu kweli.
Asante sana. Haya, turudi sasa. Alfa, mimi natamani kukufahamu zaidi, yaani sitamani kukujua, lakini natamani kukufahamu zaidi.
Mm.
Alfa ni nani? Anafanya nini? Yuko wapi? Mhm.
Alfa ana mambo mengi.
Eh.
Alfa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Uh-huh.
Alfa ni mfanyabiashara.
Uh-huh.
Alfa pia ni mkulima.
Wow. Natamani tuanzie huko kwenye kulima, maana mie na ndoto ya kulima.
Tuanzie
Mimi na ndoto ya kulima. Hebu nipeleke huko kwenye kulima. Kwa nini kijana mtanashati kama wewe, handsome boy, ukaamua kujiingiza kwenye kulima? Maana najua kama vijana wengi wanataka kwenda kutembelea magari hapa mjini, hawezi kwenda shambani, anataka kae mjini afanye shughuli zake mjini mjini tu huku. Wewe ilikuwaje mpaka ukaamua kujiingiza kwenye kilimo?
Harakati tu zilitokea nikaamua kuanza kulima kwa sababu nikaona
Mhm. Kuna mtu alikushawishi?
kuna watu walinishawishi, hususa niliangalia kwenye mitandao sana kina Masanja wanavyofanya kilimo chao kile.
Nani huyo? Mhm. Mhm.
Kwa kweli nilikuwa nafuatilia, ambia mbona wanalima afu kama wanapata, nikawa na mimi nijaribu.
Ukavutiwa. Mhm. Mhm.
Sasa na mimi of course kule Mbeya ndio nyumbani, kwa hiyo kuna mambo mengi ambao wazazi wetu wengine wanalima.
Ehe.
Sasa nikaanza kuuliza taratibu, japo mimi nimekulia sana mjini mjini, kwa hiyo swala la kulima ilikuwa ni kama ndoto tu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo nikasema na mimi ngoja nichukue kama nijaribu, ujue kujaribu ndio mwanzo wa kufanikiwa.
Mhm. Mhm.
Nikajaribu, nikaanza kidogo kidogo. Sasa hivi na mimi nimejua kwamba nikilima hivi nikipata hivi naweza kupata hela.
Ni mwaka gani huo ambao mafunuo haya ya kulima yalianza ndani yako?
Mwaka juzi, huu mwaka wa tatu,
Mwaka juzi. Kwa hiyo huu ni mwaka wa tatu toka uanze kulima. Mwaka ya juzi ulianza na heka ngapi labda?
nilianza na eka moja,
Heka moja. Ilikuwa ni zao gani ambalo uliamua kujiingiza kwa kulima?
yaani mpunga
Ni mpunga. Kwa hiyo mwaka jana ukachukua ukaingiza mbili.
mbili,
Na mwaka huu
nimepiga tatu,
katika heka moja unatoa gunia ngapi labda ukipata ile
yaani ukipata mpaka 20, 30, lakini mapato yangu ya chini, kwa sababu kuna utaratibu.
heka moja? Wow. Mm.
Shamba nitakiwa uliandae kama mbolea, kama hujaweka mbolea 13, 15 unapata kwenye eka moja, lakini ukizidisha na mbolea na nini na mvua ikawa nzuri mpaka 25, 30.
Mm. Gunia. Mm. Ukimwaga mbolea. Mm. Wow. Kwa hiyo kwa heka tatu mwaka huu umepata gunia ngapi hapo?
Mwaka huu eka tatu hizi 15 mara tatu 45, sio mbaya,
40 ni 15 15. Kwa hiyo ni 45. 45 kwa kulima kwa kila heka inagharimu shilingi ngapi?
kama milioni 1.5.
Milioni 1.5 kwa heka. Na kwa hiyo kwa heka tatu hapo imekugharimu kama milioni 4.5 au milioni 1.5 kwa heka tatu,
Yaani milioni 1.5. Kwani kuliandaa kila kitu mpaka amalize ni eka 500,000 500,000 kwa eka moja.
500,000 kwa heka. Kwa hiyo heka tatu ni milioni 1.5, ambapo hapo sasa ulivouza hiyo kwa kila gunia moja shilingi ngapi?
Hiyo biashara inategemea, yaani bei ya kutupa ni 100,000
Hiyo ya haraka haraka sasa, tuseme bei ile ya haraka haraka, umesema hutaki kulaza nini, 100,000. Kwa hiyo kwa gunia 45 ni milioni 4 kama na laki 5.
5.
Ukitoa milioni 1.5 unabaki na milioni 3 net faida
Hiyo ya maji unaenda
ya maji. Haya, wewe ni kijana na kama ni kijana umesema kwamba ukapata mbinu mbadala ya kujiingiza kwenye kilimo, mbali umesema mbali na kuimba, mbali na kufanya biashara, lakini ukaamua kuingia kwenye kilimo. Unapoenda kulima, kwamba huwa unaenda we mwenyewe au unatuma tu hela kwamba nisimamieni hapo?
Kwanza kama unaenda kulima lazima uwe na mtu ambaye anasimamia shamba.
Mm. Mm-hmm.
Kama hayupo msimamizi shamba, labda ushuke mwenyewe. Kwa hiyo kule kuna unategemea na watu wenyewe ambao unawakuta. Kuna mtu unaweza kumwambia na kwa ajili kama kazi, yaani shamba lisiharibike, anasimamia, kuna hela unamlipa kila eka, kuna hela unamlipa.
Mm.
Kama ni Najua
Kwa kila heka labda.